Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka katika ligi ya mabingwa barani Afrika ni kuhusiana na kikosi bora hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Tunakwenda kukiangalia kikosi hiki bora kwa sababu kuna baadhi ya nyota wa klabu ya soka ya Simba wameweza kuingia katika kikosi hiki bora cha hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo ikumbukwe ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi ilikuwa ikiundwa na timu 16. Tayari ligi hii katika hatua ya makundi imemalizika. Kwa sasa kinachofuatia ni hatua ya robo fainali, ambapo tulishuhudia vilabu 16 vilikuwa vikishiriki hatua hii ya makundi na tayari vilabu 8 vimeweza kusonga hatua ya robo fainali ya michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa upande wa kundi A ambalo lilikuwa likiundwa na timu 4, basi timu mbili ambazo zimeweza kufuzu ni Wydad Casablanca na JS Kabylie kutokea nchini Algeria. Na kundi B lili timu ambayo imeweza kufuzu kama namba kwanza ni Mamelodi, huku nafasi ya pili ni Al Ahly kutokea Misri. Na kundi C Raja Casablanca kutokea nchini Morocco wameweza kuongoza, huku Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania wakikamata nafasi ya pili. Na kundi D Esperance kutokea Tunisia wameongoza kundi, huku CR Belouizdad wakikamata nafasi ya pili. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Simba ndiyo timu pekee kutokea Afrika Mashariki ambayo imeweza kusonga hatua ya robo fainali ya michuano hii mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Simba wameweza kututoa kimasomaso hapa Afrika Mashariki. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaipenda klabu ya soka ya Simba kwa jinsi ambavyo inapeperusha vizuri bendera ya Tanzania na Afrika Mashariki, bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comment. Comment hapo, wewe ni mshabiki kutokea maeneo gani, pembe gani katika dunia hii? Comment hapo chini, utakuwa umetisha. Sasa kupitia CAF wameweza kukitangaza kikosi bora hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika kutokana na performance ama namba ambazo wachezaji walikuwa wakizionyesha pale wanapopewa nafasi ya kucheza. Tukienda kuanzia mfumo ambao umeweza kuchaguliwa ni 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao unatumika kweli kweli. Sasa kwa upande wa golikipa ambaye ameweza kuchaguliwa kuwa golikipa bora hatua ya makundi ni golikipa anayefahamika kwa jina la Ahmed Reda, ambapo Ahmed Reda katika mechi sita ambazo ameweza kucheza ameweza kuondoka na clean sheet 4. Golikipa huyu alifanya saves nyingi za maana. Ahmed Reda ni golikipa kutokea Wydad Casablanca ya nchini Morocco. Lakini kwa upande wa fullback namba 2 ameweza kuchaguliwa Shomari Salum Kapombe. Shomari Salum Kapombe ni mchezaji wa klabu ya soka ya Simba ambaye alikuwa na performance ya hali ya juu katika upande wa kuzuia eneo la ubavu wa kulia. Na fullback namba 3 ameweza kuchaguliwa fullback wa klabu ya soka ya Al Ahly ya nchini Misri. Hapa tukienda kumwongelea fullback anaofahamika kwa jina la Ali Malu. Ali Malu ni fullback ambaye ametengeneza nafasi nyingi za magoli mpaka sasa, ambapo fullback huyu ametengeneza pasi 4 za magoli akitoa assist. Kwa hiyo ni miongoni mwa mabeki ambao walikuwa wakitoa assist nyingi. Kwa hiyo mchezaji huyu ameweza kuchaguliwa kama fullback nambari 3. Lakini kwa upande wa beki wa katikati, yani beki ambaye alikuwa akizuia kwa ufanisi wa hali ya juu, basi ameweza kuchaguliwa beki Aminieni Ben Hamida. Aminieni Ben Hamida huyu amechaguliwa kama beki namba 4, ni beki kutokea katika klabu ya soka ya Esperance de Tunisia, ambapo beki huyu alikuwa na ubora mzuri wa kuzuia. Lakini beki mwingine ambaye alikuwa na performance ya hali ya juu ni beki anayofahamika kwa jina la Alex Siva. Alex Siva ni beki kutokea katika klabu ya soka ya Al Merrikh ya nchini Sudani. Beki huyu alikuwa na umahiri mkubwa wa kuweza kuzuia, kwa ameweza kuchukuliwa kama center beki namba 5. Lakini kwa upande wa kiungo nambari 6 Ameweza kuchaguliwa Sadio Kanouté, beki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo mchezaji huyu alikuwa na ubora mkubwa katika eneo la kuzuia. Lakini kwa upande wa winga nambari 7 amechaguliwa Makabi Lilepo. Makabi Lilepo ni mchezaji kutokea Al Hilal Omdurman ya nchini Sudani. Mchezaji huyu tunaona ameweza kuscore magoli 4, ni miongoni mwa wachezaji ambao wanakamata nafasi za juu katika orodha ya wafungaji. Kwa hiyo Makabi Lilepo amechaguliwa nafasi ya winga wa kulia nambari 7, na namba 8 ameweza kuchaguliwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Zizo. Zizo ni mchezaji kutokea katika klabu ya soka ya Zamalek. Mchezaji huyu tunaona alikuwa supabu sana na ni miongoni mwa wachezaji ambao amefunga magoli mengi. Kwa hiyo mchezaji huyu ameweza kuchaguliwa kama nambari 8. Na namba 9 amechaguliwa Nasri Mans. Nasri Mans ni mshambuliaji kutokea klabu ya soka ya Zamalek, na mchezaji huyu tunaona ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa katika ubora wa hali ya juu sana, ambapo tunaona mchezaji huyu ameweza kuchaguliwa kama nambari 9. Na kwa upande wa nambari 10 amechaguliwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Clatous Chota Chama Triple C, mchezaji wa klabu ya soka ya Simba, ambapo mchezaji huyu tunaona amehusika katika magoli 5 akifunga goli 4 na kutoa assist 1. Lakini kwa upande wa winga wa kushoto amechaguliwa Pestau. Pestau ni mchezaji kutokea katika klabu ya soka ya Al Ahly ambaye alikuwa katika ubora wa hali ya juu. Hicho ndicho kikosi bora hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika.